Dr. Samia. Msimwombee tu kwa sababu amemteua Makonda, la hasha. Na siombi aombewe kwa sababu nimepata kazi, la hasha. Lakini kwa maandiko yote matakatifu tumepewa wajibu wa kuomba, kuliombea taifa na kuwaombea viongozi wetu. Kwa siwepo mtu asema namwombea kwa Mungu kwa sababu amempa cheo, la hasha. Anastahiki kuombewa. Sababu maandiko matakatifu yanasema yeyote yule apataye kazi, apataye mamlaka yanatoka kwa nani? Kwa kama anatoka kwa Mungu, sisi wote ni waja wa nani? Tuna kila sababu ya kumwombea. Lakini tumuombee apate kusikia sauti ya Mungu ikisema juu ya watoto wake ambao ni sisi. Tumuombee apate kusikia mapenzi ya Mungu katika taifa hili. Tumuombee apate kuona yale Mungu anayotaka kuyaona katika taifa hili. Lakini zaidi ya yote, kumwepusha husuda mbaya na watu wasiolitakia mema taifa letu. Wasiotakia mema taifa letu watasema mabaya dhidi yake, watamnenea mambo mabaya, na mengine mnayaona. Wengine wanalipa watu kwenye mitandao, na bahati mbaya mimi mdogo wao ninawajua. Mimi nikikaa hivi nikiangalia kwenye mtandao mtu anatukana hivi, nikiangalia wale wenye majina makubwa makubwa, nikiangalia sielewa na hawa wazee hawa, nimekuwa na hawa kina Mzee Kibisa hawa, nimekaa chini ya usimamizi wa kina John Samuel Sita, wakina Mwakyembe wale, wakina Membe, wakina Magufuli wamelea. Yaani nikikaa hivi nikiangalia hivi nasema sasa mimi siwachukii wala wanaoandika kwa sababu wanalipwa nao wanapata ugali. Ndio maana hujawahi kusikia mimi namtukana, napambana na mtu anayeandika mimi vibaya, wala. Lakini kumwandika rais vibaya, na wengine wanaowalipa waandishi wabaya kwenye mitandao ni wale ambao wanalipwa mshahara na Dr. Samia. Mnanifahamu, mnanijua. Kama wauza unga niliwasema waje wawe hawa na rais na wajua. Kwa niseme tu kaka zangu, acheni, mwacheni Rais Samia afanye kazi, mwacheni mwenyekiti wetu wa chama afanye kazi. Kazi yenu moja, kumwombea; la pili, kumshauri. Usitaka afanye kile unachotaka wewe tu ndio kizuri. Taifa hili lina watu wengi. Acheni kuchafua makamu wetu mwenyekiti wa chama taifa bara. Acheni kumchafua Dr. Mwinyi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Acheni kumchafua katibu mkuu wetu Chongolo. Hebu tuwape nafasi viongozi wetu hawa wafanye kazi. Kwa hiyo niseme tu, ninawafahamu na miandiko yenu ninaijua, na hata pesa mnavyowatumia ninajua. Mimi ninajua nilikotolewa na Mungu. Wajua kuna tofauti kati ya sisi tuliokuja mjini kwa kuungaunga na wale tuliowakuta mjini. Tuliokuja mjini kwa kuungaunga tumepiga vita mapoli mengi sana. Tumepiga vita mapoli mengi. Ndio maana tukiuliza Makonda ni nani, hata baba humjui, kwa sababu tumepigana vita nyingi sana. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu mlioko ndani ya Chama cha Mapinduzi na mlioko nje ya Chama cha Mapinduzi, huyu ndiye rais wetu na ameletwa na Mungu kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Tumpe nafasi ya kufanya kazi. Sikuweza kusema kipindi cha miaka yote ile kwa sababu sikuwa na nafasi yoyote. Na mimi utaratibu wangu najua, ukipewa nafasi unafanya kazi uliyopewa.
Ukimaliza unapumzika. Huwezi kuwa umepewa kazi, umemaliza umepumzika, wewe ni mstaafu, kila siku uko kwenye microphone. Huo sio utaratibu. Ukishaitwa mstaafu, tulia, lea familia yako. Wakikuona wa maana watakuita kama walivyomuita Makonda. Huwezi kuwa mstaafu alafu kutwa Na wastaafu nchi hii wanaheshimika sana, na ndio maana umoja wa taifa letu wafanya nini? Na mimi nimejifunza kutoka kwao. Nakumbuka marehemu Mzee Mkapa alipostaafu, siku moja nimeenda nyumbani kwake nikamuuliza, mzee, vipi uko kimya sana? Akasema unataka nifanye nini? Nikamwambia, mzee, unajua? Sema hapana, mimi nimemaliza wajibu wangu. Kwa mimi naamini kazi yetu kubwa ni kumtia moyo rais wetu, ni kumsaidia na kuwalinda viongozi wetu. Kwa hiyo tumwache rais afanye kazi, tumwache makamu wetu bara afanye kazi, tumwache makamu wetu Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumwache Mchongolo, tusilipelipe hawa watu kwenye kama unawapenda, kuna watu wengi sana wanahitaji. Kuna wavuvi wanahitaji boti kule, wanahitaji mashine wavue, wanahitaji nyavu. Kuna vijana wa bodaboda wanahitaji pikipiki. Kuna mama ntilia wanahitaji mtaji wanunue mchele. Kama una pesa wape hao kama sehemu ya sadaka yako, badala ya kuwalipa watu wamtukane rais wetu. Hilo kwa kweli si jambo jema, na mimi na imani kabisa, na imani kabisa. Na ndio maana waliposikia Makonda ameteuliwa, watu wakaanza kupiga piga kelele nyingi, kwa sababu wanajua ninawajua, na hofu yao ni kuwajua. Wangetamani wakae katika maficho wasijulikane, lakini Mungu ni mwema, ninawafahamu. Kwa niwaombe. Lakini la mwisho niwatakie heri ndugu zetu wa vyama vya watoa taarifa, wasisite wanapokuwa na jambo lolote lile ambalo wanaliona chama tawala kinaweza kulifanyia kazi, wasisite kutupa hizo taarifa.